Kwenye somo la baba mchungaji ni kama tulipewa kwa kifupi sifa za mtu mwenye roho wa Mungu. Unaweza kutupitisha kidogo mtu mwenye roho wa Mungu anabeba sifa zipi?
Kwa kumtumia Yusufu,
Mm,
kwa kumwangalia namna ambavyo kama Farao anathibitisha ni mtu aliobeba roho wa Mungu, kuna sifa kadhaa tunaweza kuziona kwa Yusufu na ninaweza nikazisema chache.
mm,
Moja, unaona tabia ambayo inathibitishwa na Roho Mtakatifu ndani yake katika matendo.
mm,
Yusufu tabia yake ilikuwa haijatiliwa mashaka. Tabia yake sio ya kumtilia mashaka tangu alipokuwa nyumbani kwao mpaka yuko kwa nyumba ya Potifa, gerezani kule, unaona tabia yake ilikuwa inazungumza kwa sauti kubwa sana katika matendo kuliko kuzungumza.
mm, mm,
Sasa mtu mwenye roho wa Mungu tutamuona hivyo. Kwa sababu gani? Tunda la Roho litaumbika ndani yake.
mm.
Unaona Yusufu amejifunza kuvumilia, pamoja na kwamba watu wamemfanyia, ndugu zake wa karibu kabisa wamemfanyia mambo mabaya, lakini bado anawavumilia. Lakini katika kuvumilia kule, pamoja na kwamba ndugu zake si kuvumilia, wanamchukia, lakini bado alionyesha kwamba anawapenda ndugu zake. Mwishoni kule anasema mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyabadili haya kuwa mema. Hapo anaonyesha kuwajali na kuwapenda.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuunganisha ndugu zake.
Nafikiri hiyo nitakuja kuizungumza kwa namna nyingine ya pili, lakini nataka kuonyesha kwamba namna ambavyo hakuweka kisasi ndani, maanake aliwapenda ndugu zake.
Oh, okay.
Kwa hiyo unaona hiyo ni tabia ya Roho Mtakatifu inapokuwa ndani ya mtu.
Mm,
Anazungumza vizuri kwenye Wagalatia nafikiri sura ya 5 mstari ule wa 22 mpaka 24 pale, tunda la Roho.
mm,
Kwa hiyo unaona hiyo ilithibitika, ilidhihirisha
mm. Kwamba huyu mtu ana roho wa Mungu.
ana Roho wa Mungu.
Mm.
Yes. Lakini jambo la pili naweza kusema Yusufu alikuwa ni mtu kama ulivyosema, mtu wa kuunganisha watu. Mtu mwenye roho wa Mungu ni mtu wa kuwaunganisha watu, si mtu wa kugawanya.
Sio mtu wa kuwagawanya watu.
Paulo anasema tumepewa huduma ya upatanisho ili tuwapatanishe watu na Mungu wao.
Mm,
Kwa hiyo ndivyo ambavyo, kwa sababu gani mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake, maana yake badala ya kuleta migongano, mitafaruku, kuleta hali ya kutokuelewana, anawaunganisha watu pamoja.
mm.
Utaona anasimama katikati ya daraja ili watu wapite.
Kwa sababu Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa utaratibu.
Si Mungu wa machafuko, Mungu wa utaratibu.
God of order, not of confusion.
Yes, kabisa. Kwa hiyo mtu mwenye roho wa Mungu utaona vitu kulingana na tunapomtazama Yusufu, utaona anafanyika hivyo, anawaunganisha Wamisri wote kwa pamoja, lakini anaunganisha pia ndugu zake. Anaunganisha wakati wa njaa na nini kunatokea kule, unaona Yusufu anaunganisha ndugu zake kwa pamoja. Na unaona hata katika utawala wake Yusufu, namna ambavyo Yusufu alitawala vizuri, pamoja na madaraka aliyopewa, hakujilimbikizia mali kwamba atafute ndugu zake na nini. Yusufu alionekana ni mtu ambaye hataki hiyo migawanyiko. Unajua kama kiongozi unaweza ukapewa nafasi, alafu sasa hiyo nafasi ya kufanya sasa unamweka ndugu yako, unamweka rafiki yako, unamweka nani. Hii inaweza ikatengeneza chuki kwa watu. Kwa sababu gani? Ni kama vile umeona ndugu zako wana akili nyingi kuliko watu wengine.
Yaani unachotuambia hapo ni nini? Ni kwamba pamoja na kwamba Yusufu alipewa nafasi kubwa ya utawala, lakini hakuitumia ile nafasi kwa manufaa, hakutumia cheo chake kwa manufaa yake na ndugu zake.
Ya utawala, yes. Na ndugu zake peke yake
Hii maana yake nini? Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuridhika au eh,
kabisa. Roho wa Mungu anakupa kuridhika.
mm.
Anasema ni Paulo mtume anasema nimejifunza. Maana yake katika hayo yote amejifunza vitu vingi. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anamsaidia katika hayo.
Kwani kuna ubaya wowote kama ndugu yako ana qualification kumweka kwenye position ambayo na wewe una hiyo nafasi, kuna ubaya wowote?
Hakuna ubaya, lakini kwa sehemu kubwa watu kama viongozi nafikiri huwa hawafanyi kwa
Mm. Ingemwathiri nini kwenye uongozi wake?
ndio maana nikasema maana yake angetengeneza chuki kwa Wamisri. Kumbuka huyu ni mtu mgeni, Mwebrania, unakuja kuliongoza taifa la watu na unapewa cheo kikubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu aliacha nafasi yake pale Misri na anakabidhiwa kijana mdogo wa miaka 30 na kulikuwa kuna wazee wakubwa pale wenye mvi zao, lakini kijana huyu mdogo anakabidhiwa.
Mm. Mm.
Maana yake angeanza kuwaleta watu kutoka kule kwao, aanze kuwapa nafasi, ni kama vile angeligawa taifa badala ya kuliunganisha.
Taifa.
Shikilia hapo hapo Benson, hii unaisemaje hii? Unadhani ni kitu ambacho tunahitaji kujifunza kama wachungaji, kama Watanzania, kwamba umepewa nafasi kama Yusuf kapewa nafasi kwenye serikali ya Misri, lakini humuoni akishawishika kuwaingiza ndugu zake serikalini. Ni kama vile anasema kwamba wote hatuwezi tukaingia kwenye serikali, nimeshapata mimi, nyinyi wengine nendeni mkawe wafanya biashara, aka kakeke nilikokapata mimi nitawamegea hako hako, kwa sababu nikiwaingiza kuna watu wanaweza wakalalamika, alafu wakilalamika thamani ya uongozi wangu inafanya nini? Inapotea. Yusufu ni kama alikuwa anasema bora lawama kuliko fedhea, bora ndugu zangu wanilaumu, lakini kuliko nipate fedhea kwenye uongozi wangu kwa kushusha thamani ya utawala wangu. Hii unaitazamaje?
Ya, ni kweli bora lawama kuliko fedhea, na hii kitu ingeweza kushusha thamani ya Yusufu
Ya Yusufu kwenye utawala ule kwenye nafasi yake ya utawala.
kabisa. Wafanyabiashara wana sentensi yao moja wanasema, taka hasara fanya kazi na ndugu.
Ukitaka hasara fanya kazi na ndugu.
Fanya kazi na ndugu. Fanya kazi na ndugu. Kuna mahali waliona, yani kuna mahali waliona. Sasa unaona katika kipindi hicho Yusufu manake alikuwa na huo uwezo, na kama ambavyo umezungumza kwamba wengine aliwapa na nendeni huko tu kufanya kazi zingine, kuna mifugo, kuna nendeni mkafanye.
Kuna mifugo huko, kuna nini, nendeni mkafanye huko. Lakini sio wote tujirundike serikalini.
Ya, hiyo haitakuwa sawa, lakini pia inakutambulisha, unajua hicho kitu, yani inakutambulisha vibaya sana binafsi, kutambulisha ndani yako wewe ni mdhambi, yani unataka tu kwako kwako, lakini pia ni kama unataka kujitengenezea mazingira hata madudu utakapokuwa unafanya vitu visivyo sawa sawa, maana yake asiwepo mtu labda wa kusema chochote.
Hata kama ulikuwa huna nia hiyo, lakini watu wanaweza wakakutafsiri hivyo
Huna nia kabisa, hata kama ulikuwa huna nia hiyo, watu wanaweza kutafsiri kwa sababu
kwamba kwa nini uweke watu wako wa karibu.
maana yake unataka kujilinda kwa namna fulani. Kwa hiyo kama ndani ya kanisa tuna la kujifunza kwa Yusufu. Kuna watu ambao naam, wakati mwingine ni kweli yule mtu wa kwako na mtu mwingine ambaye sio wa kwako katika sifa na ubora inaweza vikafanana, lakini kwa hekima ya Yusufu, sawa, wewe pamoja na sifa hizo, hebu tulia, njoo wewe. Yaani hiyo ni safi kabisa kibibilia. Kuna cha kujifunza katika kwa Yusufu kwenye uongozi pia vivyo hivyo, lakini pia lazima tujue ya kwamba kama wewe umeshapata kwenye familia yatosha. Kuna wengine pia nao wakipata
Familia zingine wakipata na wao
inakuwa safi zaidi. Yaani watu acha wamshukuru. Paulo mtume anasema watu wamshukuru Mungu kwa ajili yetu. Yaani
Sio nyinyi mnataka tu baba, mtoto, mjukuu, wote ni nyinyi tu.
kuna familia zingine ziko huko. Kumbuka tunaenda kwa sura ya namna hiyo. Lakini pia watu watakuwa na hofu, watafanya utendaji kazi mzuri kwenye nafasi yao. Kwa hiyo Yusufu alichokifanya ni mfano wa kuigwa sana sana.
Kuna makanisa ya namna hiyo katika wakati wetu wa sasa.
Mimi nimeona kama matatu manne hivi. Nimeona kama matatu manne yakiwa ya staili hii. Na nimeona Wakristo wengine wakilalamika, Kwa hiyo kwa sehemu yangu mimi nimeona hayo yapo namna hiyo. Sasa unaona kuna mwingine unakuta kiongozi kabisa na mtoto wake, kwa nilie mmoja niliona kwamba sasa hii tunafanya hii tujifunze, nasema hii tujifunze. Kamweka kuwa mwalimu wa watoto. Wakati huo huo kampeleka kuwa mwenyekiti wa vijana. Wakati huo huo kampeleka kwenye nafasi ambayo
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja
Ni kama watu wengine hawana uwezo wa kushika hizo nafasi.
kabisa, kwenye kuhesabu mapato, sadaka na nini na vitu vyote. Kwa hiyo unakuta alimweka katika nafasi zote vile. Na kiukweli kuna wengine walikuwa ni bora. Sasa wengine wakawa wanasema kuna mambo ambayo sasa kuna kiburi kainuka kwa yule kijana. Sababu kwanza akiangalia baba yake ndio kiongozi. Kuna vitu tu akawa anafanya kwa anachelewa ibada, saa nyingine kwenye kipindi cha watoto kinafika anafanya vitu isivyo. Sasa unakuta kuna wazee pale wanasema wasemaje, tunaona tu ipo kinyume na maadili, lakini baba yake ndio hakuna wa kumkemea kwa sababu baba yake ndo kiongozi, yeye ndo anaweza kufanya hivyo.
Hakuna wa kumkemea.
Unakuta yani mambo, na unakuta kuna dada mmoja pale kanisani
Na unadhani hata akifanya kosa watalileta tena kweli kwa baba kusema kwamba huyu amekosa?
hawezi, yani sio rahisi, sio rahisi.
Sio rahisi.
Na unakuta kuna wadada pale walikuwepo Wana uwezo mzuri sana kwenye huduma ya watoto sana sana, lakini kwa sababu ya kitu cha namna hiyo, kwa hiyo niliona sio nzuri na nikaona haya ndiyo madhara, haya ndiyo madhara. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu tuna la kujifunza katika hili eneo. Ndio maana wakati mwingine kwa mtumishi mmoja nilijifunza, yani mke wake, yani mpaka kumuona fanya kazi, yani nafasi zile kawapa watu wengine kabisa kabisa. Kwa nini? Ili wengine wapate washiriki zile baraka.
Kwa kizazi cha wanasiasa kinachoibukia wanapaswa kujifunza kwa Yusufu.
Kabisa. Yani wanapaswa, unajua watu wengine wakishaingia kwenye nafasi wakishapata kwenye, yani kama wanatafuta wanasema sasa hapa familia yangu ndio imetoka.
Kote, unadhani ni rahisi kiasi gani umepewa nafasi wewe, alafu ndugu zako kule wamechoka vibaya, wadogo zako wakina nani, alafu wewe ndio una nafasi ya kumwambia mimi tu nikisema unaingia hapa eh? Unadhani ni rahisi kiasi gani kuacha kufanya namna hiyo? Inategemea roho wa Mungu ndani yako. Eh?
Kwa kweli inategemea. Yes, urahisi unatokana na Roho wa Mungu ndani yetu.
Akupe ule ugumu useme bora lawama kuliko fedhea. Manake ndugu anasema kaka ile nafasi kapewa, lakini anajali watu wengine tu, ametusahau sisi tu.
Ajali
Na wewe ndio umewekwa pale kama kwa sababu ya taifa, sio kwa sababu ya familia yako.
ya familia, yes.
Unafanyaje? Ni rahisi kiasi gani?
Kwa kweli si rahisi. Ni msaada wa Mungu na uhitaji Roho wa Mungu kwa namna hiyo kutusaidia, na ndio maana wengi kama viongozi unaona tunaangukia katika hilo eneo. Ndio maana nimekuwa nikitafakari haya na najifunza kwa baba wa taifa, thamani ya Mwalimu Nyerere alionayo mpaka leo, na unayaangalia maisha yake na familia yake.
Mpaka leo haichuji.
Ni kiongozi ambaye anafaa kuigwa kwenye maeneo tofauti mengi sana, tofauti tofauti, hasa namna pia ya utawala wake. Angeweza tu kuwainua watu wengine kwenye familia yake wakati, lakini huwasikii Manyerere kwenye uongozi tangu miaka mingi hiyo. Sio kwamba hawapo, sio kwamba hawana uwezo, lakini ni namna, si kwamba walikosa sifa.
Au walikosa sifa?
Wapo wana uwezo na wana sifa.
Hawakuwa na haki.
Walikuwa wana haki kwa sababu kama baba yao yuko sehemu katika serikali angeweza kuwafanyia hivyo, lakini unaona namna ambavyo nidhamu binafsi ya kiuongozi ndivyo inavyotakiwa. Nafikiri ni vizuri tu kujifunza hivyo kama viongozi. Watu wengine wanastahili, sio kwamba tu sisi familia zetu zikipata basi ndo sisi. Kila mmoja unakuta mama, baba, watoto wote ni kama vile, hiyo ni hali ya ubinafsi, na nafikiri kama tungekuwa tunazungumza matatizo yetu kama Waafrika, hili ni jambo kubwa ambalo familia nyingi za kiongozi hasa kwenye mataifa yetu ya Waafrika wengi tuna hiyo kitu ya ubinafsi, kutaka kujilimbikizia sisi. Inawezekana labda kwa sababu tunatoka kwenye maisha ya chini, basi mtu akipata ndio anaona sasa ndio sehemu pa kutengeneza maisha na familia. Lakini nafikiri mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake hawezi kufanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu atakuwa ni mtu mwenye kujali watu wengine, kutaka kuwasaidia watu wengine. Kama mimi nimetoka kwenye familia ya watu wa chini, maana kuna watu wengine kama mimi, kwa hiyo lazima na mimi nifanye kuwainua watu wengine. Mtu mwenye roho wa Mungu lazima ajali watu wengine kama vile ambavyo yeye amepata nafasi hiyo.
Benson, unaweza ukatueleza tabia zingine za mtu mwenye zinazoonyesha huyu mtu ana roho wa Mungu? Mtumishi alisema hapa, akasema mmoja kuonyesha Yusufu alikuwa mtu mwenye kuwaweka ndugu zake pamoja na nini, lakini anatuonyesha hii pia kwamba hakuwa mtu ambaye mwenye ile nepotism, yani ubinafsi tu yeye na familia yake, japo alikuwa ana uwezo wa kuwaambia njoo kaa hapa, lakini hakufanya hivyo. Hilo ilikuwa inadhihirisha Roho Mtakatifu alivyokuwa ameua ubinafsi ndani yake. Kuna tabia nyingine yoyote ambayo unakumbuka?
Mtu mwenye roho wa Mungu sio mlalamikaji. Ni mtu ambaye anaonyesha suluhu ya
Ana sauti ya kubadilisha na sio ya kufurahisha. Mchungaji aliweka hivyo.
Wow, kabisa nilikuwa natafuta maneno mazuri ya kuiweka hapo hivi. Kwa nini? Unajua ile sauti ya kufurahisha watu wengi wanaweza wakawa wanaipenda. Unajua kuna kizazi ambacho kinapenda mambo mepesi sana, mambo marahisi marahisi sana. Sasa ukiwaletea mambo magumu, Yaani kama wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo lakini mtu mwenye sifa ya Roho wa Mungu siku zote ana sauti ya kubadilisha. Yaani akizungumza hapa kuna badiliko lazima litokee. Akizungumza kuna watu lazima kuna kitu watapokea. Yaani ukimsikiliza mtu mwenye Roho wa Mungu, yaani mpaka anamaliza hutatoka kama ulivyoingia.
Lakini pia kama ulivyosema ni kwamba halalamiki, kwa maana kwamba analeta suluhu zaidi ya kuonyesha tu matatizo na malalamiko.
Ukitaka kujua mtu hana Roho wa Mungu hapo hapo. Yaani Yusufu kuna wakati anawakuta watu wanalalamika sana. Tukirejelea pia mfano mwingine wa mtumishi wa Mungu nani? Danieli. Wakati mfalme ameota ndoto na hakuna wa kufasiri pia, wakaanza watu kulalamika na kupata shida kweli kweli. Lakini Danieli akasema, mbona amri ya mfalme ina ukali namna hii? Atupe muda. Alipokuja akatoa suluhu. Kwa hiyo unaweza kuona katika mambo hayo yote pia inamtafsiri mtu huyu kwamba mtu ana roho wa Mungu. Maana yake kuna mahali ambapo roho wake aliyoko huko ndani anamjulisha kitu cha kufanya katikati ya changamoto. Pia atakavyozungumza kuna kitu kinacho. Ukiona mtu matatizo yanatokea, anakuwa ni mtu wa kutoa sana, yani lawama, kulalamika lalamika sana. Alafu tukija kwenye suluhu ananyamaza. Sawa, sasa umeongea sana, una nini cha kufanya? Mtu anafunga mdomo. Sawa, ndio umezungumza wewe. Yaani unakuta labda kwa mfano mtu amepata tatizo, amekuja kwako. Anavyokuja kwako, kama nani yule Naaman kwa Elisha, mtu ana magonjwa, asumbuka kweli kweli. Anavyokuja Elisha hakuwa na maneno mengi, kamwambieni akajitoe kwenye mto Yordani mara saba basi.
Mtu mwenye roho wa Mungu anapendwa na Mungu kabla hajapendwa na watu. Maana yake nini?
Mtu mwenye roho wa Mungu anapendwa na Mungu kabla hajapendwa
na watu. Kwa picha ya Yusufu.
Kwa picha ya Yusufu. Ni kusema kwamba kabla Mungu, kabla watu hawajaona kile Mungu amewekeza kwako, Mungu alishakuona. Nafikiri naweza nikatumia mfano, namwambia Yeremia, nalikujua nalikutakasa. Kwa maana hiyo ni kwamba ni kudhihirisha kwamba mtu ambaye ana roho wa Mungu anapendwa na Mungu kabla ya watu wengine. Ni kwa maana kwamba kuna namna huyu mtu mahusiano yake na Mungu yatakuwa ni mahusiano thabiti. Kwa hiyo hayo yatajidhihirisha tu baadaye.
Yalianza sirini kabla hayajafunuliwa.
Yes.
Nyinyi mkiona yamefunuliwa msifikiri yalianzia hapa, kuna mahali yalianzia.
Kuna kazi ya siri ambayo Mungu alifanya huko nyuma. Kwa hiyo ni sasa umefika tu, huo ndio wakati wa kufanyaje, wa kumwendoza, wa kumtambulisha. Lakini tayari huku chini Mungu alimtengeneza sawa sawa.
Mungu alimpenda Yusufu gerezani kabla Misri haijamjua.
Haijamjua. Kwa vyovyote pile unaweza kusema pia kabla wana wa Israeli hawajaimba Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu, hawakujua Mungu alikuwa anamtengeneza kupambana na dubu na simba kule. Na kuna namna Mungu alikuwa na ushepu moyo wa Daudi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba Mungu anaanza kumpenda mtu. Mtu mwenye roho wa Mungu maana yake tayari mahusiano yake na Mungu kwanza yako sawa. Na ndipo watu wanakuja kufaidi yale matunda ya huyu mtu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wake. Kwa sababu ataleta suluhisho ya changamoto zao na matatizo mbalimbali kwa sababu ya roho wa Mungu anayekaa ndani yake.
Ukiangalia maisha ya Yusufu unaweza kusema kwamba kupandishwa kwake hadharani ni matokeo ya kazi ya siri ambayo Mungu alikuwa anaifanya na yeye sirini, gerezani kule alikotaka kuuawa na wapi. Sisi watu wa sasa tuko tayari kabla ya Mungu kutufunua kutembea na Mungu sirini, au tunataka kuonekana kwa haraka haraka?
Nafikiri kwa kizazi chetu sisi nimekuwa nikisema ready made, tunapenda vitu vya haraka. Vimewekwa tu kwenye mafuta pap, unakula. Sasa ndivyo nafikiri kizazi chetu naweza nikakifananisha kwa namna hiyo. Tunapenda vitu simple vya haraka, ni kama vile hatutaki kupitia mchakato, ni kama tunaona mchakato si sehemu yetu. Lakini Kwa namna ya kimungu, ili kitu kiwe na thamani kubwa lazima kipite kwenye mchakato. Lazima kipite kwenye mchakato. Hakuna namna utakwepa mchakato alafu ukawa una thamani. Lazima Mungu akupitishe kwanza kwenye mchakato, akutengeneze, akufundishe vile vitu ambavyo hauna bado. Kama ni uvumilivu, akufundishe kuwa mvumilivu. Kama ni kujali wengine, kama ni kiburi, akiondoe hicho kiburi, akutengenezee hali ya kunyenyekea, unyenyekevu ndani. Kwa sababu hivyo ndivyo vinavyopamba thamani yako baadaye. Kwa hiyo kwa kizazi ambacho tulicho nacho sasa hivi, unaweza ukaona kwa matokeo ya mambo yanaonekana, mtu ameoa leo, kesho anaacha. Mtu ana kitu hiki, kesho anakipuuzia, anakiacha. Kwa sababu gani? Ni kama vile
Hataki process ya kutembea na Mungu sirini ili aje kuwa na ndoa ambayo
hataki mchakato sirini ni nzuri. Kwa hiyo Mungu anaanza kuwatengeneza watu sirini ili awaimarishe, ili awainue, wawe public figures, watu ambao wanaweza kaigwa. Daudi nimemsema hapa, Mungu alimtengeneza Daudi sirini huku kumfanya kuwa public figures kwenye taifa la Israel. Unamuona Yusufu anapitishwa huku kuja kuwa public figures kwenye taifa la Misri ni kwa sababu Mungu alitembea naye huku sirini, amempitisha kwenye vitu vingi. Na napenda mtumishi mmoja aliwahi kuandika akasema, unajua, kwa sababu watu wanakwepa mchakato huo, wanafikiri ni mchakato, wanafikiri hawahitaji kuandaliwa, hawahitaji maandalizi, wanahitaji vitu vya haraka. Kwa sababu gani? Wanajaribu kukwepa maumivu. Sasa ukikwepa maumivu utakutana na maumivu mengi baadaye.
Ukitaka kupika ugali ni process.
Kuna mchakato pale.
Lazima uweke moto, uweke sufuria, uweke maji yachemke, uweke unga, ukoroge, ndio uungue ule ugali uive ndio.
Ndio. Kabisa. Yaani mpaka unapata ugali unanukia vizuri unaweka mezani, maana yake umepitia huo mchakato wote.
Kwa hiyo huwezi kuoa leo tu alafu kesho ukawa na ndoa ile unayoitamani wewe.
Hapana, lazima kuna mchakato wa sirini.
Ulijifunzia wapi uvumilivu wewe? Ulijifunzia wapi kusamehe? Ulijifunzia wapi?
Lazima kuwe kuna mchakato wa siri, Mungu anakupitisha huko. Na sasa watu wengi ndio tunakwepa huo mchakato. Sasa ni kama tunaona huo mchakato una maumivu mengi kwetu, lakini mtu mmoja akasema mara nyingi Mungu anatupitisha kwenye matukio, wakati mwingine yanaweza kuwa ni mabaya kabisa, ili mwisho wa siku tuje tujue alikuwa anataka tujifunze nini kwenye yale matukio ambayo tulikutana nayo. Sasa watu wengi hawayataki haya, wakutana na mambo mabaya ni kama vile wanaona Mungu amenisahau, Mungu amenyamaza, Mungu ameniacha. Kuna vitu hivyo. Kwa hiyo ni kama vile sasa hawataki kuandaliwa au hatutaki kuandaliwa, lakini ili tuwe na thamani lazima kwanza Mungu anafanya kazi na watu wake kwa namna sirini
Yako mambo mabaya ambayo yalikutokea huko nyuma, lakini leo ukiangalia unaona namshukuru Mungu kwa yale mabaya yaliyotokea, yamenitengeneza kuwa hivi nilivyo.
kabisa kabisa. Nina ushuhuda wa mambo mengi sana yana maumivu, yamebeba maumivu makubwa, lakini sasa hivi ndio najifunza na kwamba kumbe kuna namna ambavyo Mungu alitaka kunitengeneza.
Unawaambiaje hawa wanaumia sasa na hawana experience kama ya kwako?
Nacho washauri wakati mwingine unapopitia kwenye mabaya hayo unaweza ukaona kama Mungu amekuacha, Mungu akusikii, Mungu amekusahau, lakini dumu katika kuomba, dumu katika kumtegemea Mungu, baki kuwa mwaminifu, usikate tamaa, usitoke.
Tusitoke kwenye ndoa, tusiache huduma, tusitengane na ndugu zetu, lakini tu
Yes. Tudumu hapo kumtafuta Mungu, kuomba, yes, kubaki kuwa waaminifu kwenye kile ambacho Mungu ametuitia.
Benson, Mungu alimpenda Yusufu kabla Misri haijamjua Yusufu. Kauli hii inaimarishaje mahusiano yetu na Mungu au mahusiano ya mtu binafsi na Mungu?
Mungu
Mungu alimpenda Yusufu kabla Misri haijamjua na kumpenda.
alijua na kumpenda. Hii ni kauli hii inatufundisha ya kwamba tutamani kwanza kujulikana na nani? Na Mungu kabla ya Misri yetu, kwa sababu mpaka kujulikana na kupendwa kuna gharama Mungu amelipa.
Mungu amelipa.
Mpaka yeye tukamuona Yusufu kama Yusufu. Kuna gharama ambayo Mungu amelipa mpaka Farao anasema tumpate wapi mtu kama hakutokea tu. Ukimuuliza Yusufu atakwambia ni mchakato mrefu sana, miaka mingi. Alafu cha ajabu unakuta ni kwa Nikitafakari haya mambo naonaga vitu vya ajabu.
Kwa hiyo unadhani Yusufu angeweza kuruhusu kwa rais wa Misri kuharibu mahusiano yake na Mungu? Sio rahisi.
Sio rahisi. Unajua ni rahisi sana kama tumeibuka tu, hatujajua kwa hakika ile gharama ambayo Mungu ameilipa kwetu. Ni rahisi sana kukubali watu wengine waharibu thamani yetu kirahisi sana. Lakini tukiangalia mahali tumepita, Yusufu amepita kwenye vikwazo vingi. Yaani kwanza mpaka anasimama ile saa kwa Farao, sijui hata kama alishie kuongea na ndugu yake lini. Ndugu yake wa mwisho sijui hata kuongea. Yaani kule baba yake anajua Yusufu kafa, maisha yake yote haijulikani jinsi yalivyo. Lakini wote ulikuwa ni mchakato mpaka ni gharama ambazo Mungu alikuwa analipa.
Kwa hiyo angetokea mtu anajitokeza anataka kuharibu mahusiano yake na Mungu, angemwambia hey, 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 hold on. Hujui Mungu alikonitoa, alivyonipenda.
Aliponitoa.
Wewe unanipenda sasa tu, unaniona sasa, lakini unajua Mungu alikonitoa.
Unajua kuna wakati huwa napuuza watu wanaotamani kuharibu uhusiano wangu na Mungu kwa namna yoyote ile, kwa sababu moja, hawajui nilikotoka. Yaani hawajui Mungu alichofanya.
Hawajui Mungu alichofanya.
Yaani hawajui Mungu alichofanya. Unajua kuna wakati ifike hatua wewe binafsi ujue nini Mungu kafanya kwako. Yaani usubiri mpaka watu wengine kwa hawatajua.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba thamani yako haiwezi kutunzwa na mtu mwingine, utaitunza wewe mwenyewe.
Wow, thamani yako haiwezi kutunzwa na mtu mwingine. Thamani yako inatunzwa na wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe yale maisha ya siri kati yako na Mungu ndio mnajuana mkoje. Farao anaweza sielewe kwa sababu kakuona hewani tu. Wafanyakazi wanaweza wasielewe kwa sababu amekuona hewani tu. Ndio maana hata ilipotokea kwa Danieli anataka kufanya vitu vya ajabu. Kuna wakati Danieli kwenye utawala fulani, nani ulikuwa wa mtoto wa nani? Wa Nebukadreza, alikuwa pembeni, alikuja kumkuta Danieli yuko pembeni tu, akamweleza iliyo kweli, akaamua kuondoka zake. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinataka kushusha thamani yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Kwa hiyo kuna gharama Mungu ambayo ameitumia kwa watu wake. Yaani leo hii mpaka unamuona mtu bora kasimama bora kwenye eneo fulani, Mungu kawekeza.
Mungu amewekeza
Tunataka uwekezaji wa Mungu. Ndio maana kuna wakati Mungu hataona shaka kukupangulia baadhi ya watu ili wewe uendelee.
kote.
Naam.
Tofauti iko wapi kati ya kimya cha Mungu na kimya cha wanadamu? Kuna wakati unasikia kuhangaika, wanadamu wamekukalia kimya, mtu ambaye angekutia moyo, mtu ambaye angekusaidia, mtu ambaye angesema kitu, lakini kimya kile kina lakini kuna kimya cha Mungu pia. Daudi anasema mbona uko mbali nami, nakulilia Jehova, uko wapi Mesia? Mbona kimya cha Mungu na kimya cha wanadamu unakitofautishaje?
Kimya cha Mungu na kimya cha wanadamu. Unajua Mungu mara nyingi huwa anapokaa kimya, sio kwamba amekuacha au sio kwamba ametuacha. Anakuangalia. Mambo makubwa mawili ambayo anaweza kusema, kwanza anakuandaa, lakini pia anaipima au anaijaribu imani yako. Tumekuwa tukisema kwenye vipindi vya nyuma huko, anamwambia Israeli, naliwatweza kwa miaka hii 40 ili nijue yale mnayowaza ndani ya mioyo yenu. Kwa hiyo unaona kimya cha Mungu katika mambo fulani, wakati mwingine ni aipime, aijue imani yako kwake, uthabiti wa imani yako kwake. Lakini wakati mwingine ni sehemu ya kukuandaa. Anaweza akatulia, lakini anataka kukuandaa, kukupeleka kwenye hatima yako njema. Sasa watu wanapaswa kuelewa hilo, sio kwamba amekuacha au sio kwamba Mungu ametuacha. Wakati mwingine tunapopita anaona. Napenda sana kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, nafikiri kuanzia mstari wa 7 na wa 8 pale anazungumza Mungu anazungumza na Musa, anamwambia wakati Musa amegeuka kukiangalia kile kichaka ambacho kilikuwa kinawaka moto bila kuteketea, Mungu anasema, anamwambia Musa mstari ule wa 8, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona mateso yao, nimeshuka kuja kuwaokoa. Kwa hiyo unaona, unaweza kuona, anasema niwapandishe kutoka katika nchi hii ya Misri kuwapeleka katika nchi niliyoahidia baba zao. Alafu huko akawatengeneze, akawatajirishe huko. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni miaka zaidi ya 400 na hawa watu wako Misri.
Wanakutana na mateso makali. Biblia inasema alipokufa Yusufu akainuka Farao asiyemjua Yusufu, na kwa maana hiyo akaongeza kongwa la utumwa kwa watu wa Israel. Kwa maana hiyo akapitia changamoto nyingi sana. Ni kama sasa Israel wanafikiri kama Mungu wao, Mungu wa baba zao amewaacha, lakini Mungu anamwambia Musa, nimesikia. Kile kimya kilimfanya sasa Mungu sasa asikie vilio vyao, machozi yao na changamoto zao, aje kuwatoa. Kwa hiyo watu waelewe, tunapopita kwenye changamoto zozote zile au kimya, wakati tunafikiri labda Mungu amenyamaza kimya, maana yake anatuandaa na kututengeneza na kutuimarisha. Lakini jambo la pili, kwa upande mwingine sasa tunapozungumzia kimya cha watu wengine, hasa watu wanapokuwa wananyamaza kimya kutuhusu sisi, au ungehitaji msaada wao wamenyamaza. Kwa hiyo lengo la mwanadamu kunyamaza wakati mwingine linaweza lisiwe lengo zuri. Lengo la Mungu kunyamaza wakati mwingine linaweza kuwa ni lengo zuri kukujenga, lakini mwanadamu anaponyamaza maana yake kuna kitu ambacho aidha kimemfanya nyamaze. Ananyamaza kwa sababu ana maumivu na wewe, ananyamaza kwa sababu ana hasira na wewe, ananyamaza kwa sababu tu ana chuki, ananyamaza kwa sababu ana uhasama au uadui. Kwa hiyo hivyo vinaweza vikamfanya mwanadamu akawa kimya, kwa sababu akakata mahusiano au mawasiliano na wewe. Lakini Mungu hayuko hivyo, ila wanadamu wako katika mtazamo, nafikiri katika mtazamo huo, maumivu ya mtu yanaweza kusema huyu sina haja ya kumtafuta, sina haja ya kuwasiliana naye. Hasira, anakaa mbali kabisa na kanisa, anakaa mbali na huduma, hataki kufanya jambo lolote, kujihusisha na kitu. Kwa sababu gani? Vile vitu ambavyo vimeujaza moyo wake.
Tunadili vipi na watu hawa, ukimya wa wanadamu na ukimya wa Mungu, tunashughulika nao vipi? Mungu anapokuwa kimya, wengine wanaweza kafika mahali mpaka wakagombana na Mungu, wakaamua kumwacha Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo mwitikio wetu uwe nini kwenye ukimya wa Mungu na ukimya wa wanadamu?
Nafikiri nianze na ukimya wa wanadamu. Kunapokuwa na ukimya kati yetu sisi na watu wengine, nafikiri kwa sababu sisi tuna roho wa Mungu, kitu cha kwanza tunachoweza kufanya, tujaribu kutafuta mawasiliano.
Na ukimya na mchungaji wangu, na ukimya na dadangu, na ukimya na mamangu, na ukimya na wadogo zangu.
Ndio. Kutafuta mawasiliano. Samehe, achilia, ondoa chuki, ondoa uchungu ndani. Kwa sababu ukimya wa wanadamu nimesema unasababishwa na vitu kama hasira, maumivu na vitu vya namna hiyo.
Tutafanyaje Kotei? Kwa sababu nataka kumpigia simu, lakini kuna kile kiburi fulani ndani yangu kinasema, kwa nini umpigie simu? Kwanza yeye ndo anatakiwa akupigie wewe. Kwani ujione wewe ulivyo mkubwa kuliko kwake, yeye ni mdogo akupigie. Kuna ile ego fulani hivi tunaivunjaje hiyo?
Sasa maana yake hapo hujamruhusu Roho kufanya kazi.
Oh, hapo nimekalia kiti mimi na sio roho wa Mungu.
Na sio Roho wa Mungu. Kama utamruhusu Roho wa Mungu atakuvunja vunja, utakubali kunyenyekea, utakubali kuwa mpole, utakubali kutafuta kutengeneza na ndugu yako. Kwa hiyo nafikiri Unavunja ukimya.
Unavunja ukimya. Jamani, tuvunje ukimya jamani, mnaotuangalia hapa mna ukimya na wachungaji zenu, vunjeni ukimya. Mna ukimya na mama zenu, dada zenu, kaka zenu, ndugu zenu, vunjeni ukimya. Piga simu.
Amen. Amen. Na Mungu atusaidie katika hilo. Na Roho wa Mungu awe juu yetu katika hilo. Ya, sasa niseme kwa upande wa Mungu, Mungu unaona amekaa kimya, amenyamaza. Mungu huwa anaangalia. Nimesema Mungu huwa anasikia, Mungu huwa anashuka kutusaidia. Pale ambapo sisi tunaona kama amekawia au amekuwa kimya. Anasema vizuri, tujapodhania kwamba amekawia, lakini sikukawia, ataitimiza ile ahadi. Kwa hiyo nafikiri mtu wa Mungu, namna bora ya kustahimili pale ambapo unaona ukimya wa Mungu, dumu katika kuomba.
Ukimya wa Mungu.
Anasema dumuni katika sala siku zote, ombeni siku zote. Kwa hiyo ni jambo la muhimu, usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Yani lazima udumu katika kuomba, kwa sababu maombi, nimekuwa nikisema na nikizungumza mara nyingi, huwa yanatuweka kwenye nafasi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kama hauombi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Maombi huwa yanatuweka kwenye nafasi ya kufanya mapenzi ya Mungu.
Kama hauombi, ni rahisi sana kutoka nje ya mapenzi ya Mungu, ni rahisi sana kutoka nje ya mpango wa Mungu. Lakini maombi ndio anaturudisha kwenye kukaa kwenye nafasi kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tofauti na hapo,
Benson, umeliona ili kwenye maisha yako ulipoacha kuomba ukatoka nje ya mpango wa Mungu?
Kuthibitisha na ongea mtumishi.
Sio kwangu na kwa maisha ya watu wengi. Ya, hilo ni wazi kabisa. Kwa sababu kufanya mapenzi ya Mungu ni vita.
Ni vita.
Yaani sio kazi rahisi kama watu wengi wanavyofikiri.
Na hiyo vita inapiganwa kwa maombi.
Ya, hiyo vita inapigana kwa maombi. Unapokuwa unaomba, kwanza sio tu vita inatoka kwa yule mwovu, wewe mwenyewe. Dhambi ilipoingia mwili, Biblia inasema hivyo, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Yaani mwili hauko tayari kufanya cha Mungu kabisa. Yaani mwili ulishagoma na hautaki kufanya cha Mungu. So ukiwa wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sasa unapokuwa unaomba unaamsha ile roho ndani. Unajua unapokuwa unaomba mwili hautaki kuomba. Kwanza hautaki kukutana na Mungu. Ndio maana
Kwa hiyo ukiwa kimya cha binadamu ni kuufuata mwili au kinakuwa na kiburi, kiburi fulani.
kabisa kabisa. Ya.
Kwanza wa nini mimi? Siwezi kumsalimia, siwezi kumpigia simu, siwezi kuzungumza naye.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa bwana mmoja wa taifa jingine, ilinigusa sana. Yule bwana alikuwa anasema alikuwa na kaka yake, mdogo wake. Sasa mdogo wake alimkosea. Alivyomkosea wakajaribu kusuluhisha suluhisha, lakini ilishindikana. Kwa hiyo akaamua kukaa kimya. Akasema kile kimya kilikuwa kinanitesa sana, zikija Christmas, sijui mwaka mpya nini, anasema nasikia kumpigia simu na kumsalimia, lakini kile kiburi ndani kinaniambia kwanza huyu ni bwana mdogo, yeye ndo alitakiwa afanye nini, alafu kwanza huyu amekukosea, wewe ndio una haki, kwa nini umfuate fuate?
Nakusaputa.
Umeona? Anasema hiyo hali ikaendelea miaka karibuni 10.
Hai.
Siku anakuja kupigiwa simu tu, anaambiwa kwamba bwana, ndugu yako yuko hospitalini, alikolapsi ghafla nyumbani kwake, kwa hiyo yuko hapa amevunjika sijui mguu na nini. Anasema akatoka anakwenda kwenda, anamkuta amekata roho, amekata roho.
Oh my God.
Akasema nilisikia uchungu, nikawa najiuliza maswali, kile kiburi changu cha kuniambia kwamba kwanza wewe una haki, wewe ndio mkubwa, usimpigie simu, kinaninufaisha nini sasa hivi? Ile ego ile na ile hali ya kuona ule kulazimisha ule ukimya ule, sasa hivi unanifurahisha nini? Kwa hiyo nikajifunza sana kwamba hebu tuvunjike, tuvunjike kile kiburi cha kutokutaka kusalimiana, kujuliana hali kwa sababu tu mtu amekukosea, wala kitu yani tutafika mahali tutajua kwamba hakina faida yoyote,
Kabisa.
Na nataka niseme kitu kimoja katika hili.
hakina faida yoyote.
Kama ambavyo umezungumza, kuna kitu kinaitwa kusikilizana.
Kusikilizana.
Yaani hiki kitu muhimu sana. Tatizo kubwa linalofanya inafikia hatua wakati mwingine kama huyo bwana mdogo na kama watu wengine wengi, mara nyingi huwa nakiona pia kwa Mungu, alafu nakiona baadhi ya watu kinatokea. Kuna wakati Mungu huwa anasema sana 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 sana. Kuendelea kwake kusema itategemea umefanyaje kwenye kile alichokuwa anasema. Nilimsikiliza mhubiri mmoja Marekani alisema hivi, kama mliachana na Mungu kwa sababu ya kutokutii, kuna kitu alikuagiza hukufanya, usitegemee atakaja kwako kuja kusema tena, ataanzia kwenye kitu kingine,
Ataanzia pale pale kwenye
kwenye kile kile, yani kwenye kile kile. Sasa watu wengi huwa wanataka hawajatii kile, alafu wanaenda tena mbele za Mungu tena
na kitu kingine.
na kitu kingine. Mungu anakataga sauti, sauti inakatika. Mungu anataka mwanzie pale pale. Kwa hiyo unakuja basi, kwa mfano kama hapa, hiyo huwa inatokea kwa sababu kuna wakati mwingine wewe unataka upande mmoja ndio ukusikilize tu wewe, mpe nafasi na mtu mwingine aseme, lakini pia sikia kuna nini ambacho kipo kwa. Sasa kwa mfano kama hivi, huyu bwana, unajua Yesu Kristo bado tuna safari ndefu sana ya kujifunza. Yaani unajua Yesu Kristo ndo alikuwa na nafasi ya kukaa kule mbinguni akatulia kule kule. Kule kule, akaamua kukaa tu zake kule kule.
Nifuateni.
Nifuateni. Wakati mwingine hata mtu namna ya kukaribia mtu haelewi. Ndio maana kuna wakati mwingine Yesu akaamua kushuka chini moja kwa moja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine yani kwamba mtu akasema kuna rafiki yangu alimpoteza mchumba wake kwa sababu hii. Yeye yule rafiki yangu alichokuwa anataka, ni mchumba alikuwa mzuri sana, na Mungu akampa nafasi ya kuolewa kwingine na ndoa inaendelea vizuri kabisa. Yeye yule rafiki yangu yule msichana kila akimpigia akimueleza hivi na hivi asikilize, ila yeye huyu bwana anataka kile atakachosema yeye ndo asikilizwe, kile atakachosema yeye ndo asikilizwe. Ikafikia hatua sasa huyu mwana yule mchumba wake akaamua tu kunyamaza kabisa tu, akaamua kunyamaza, akasema sawa, hebu mimi nitakuwa nafanya tu kile ambacho yeye mchumba wangu anataka nifanye. Sasa kuna wakati akaa anaenda yeye asemi, kwa sababu anasema kuna mahali anaona kabisa hapa anakosea, Yule mchimba yake ananyamaza. Sasa kwa sababu nikisema sisikilizwe, anaamua kunyamaza. Imeenda imeenda imeenda. Sasa huyu bwana akaanza kufanya mambo kama madudu, yule msichana akanyamaza. Fanya madudu akanyamaza, akanyamaza. Mwisho wa siku mpaka ule uchumba ukavunjika. Yule kwa nini? Nazungumza naye yule mdada sasa hivi ni mke wa mtu. Kila wakati amezungumza sana kuhusu hiki kitu. Anasema kuna wakati mwingine Benson, ni muhimu sana kuelewa. Kuna saa nyingine mtu anapoamua kunyamaza, anapoteza shauku kutafuta, anafanya kwa sababu sauti yake aliyoisema mara nyingi. Wewe chunguza mtu yote ambaye leo hamzungumzi, kuna kipindi mlikuwa mnazungumza sana. Sasa kipindi mnazungumza sana pale pale ndio kuangalia mtu anakusoma, anakusoma, anakusoma. Kuna siku moja ulishawahi kusema kwamba kama kila siku mtu ndo anayepoteza dakika kukupigia wewe, kila siku ndo anapoteza dakika kukupigia wewe, kuna saa mtu atakata. Kwa hiyo unaona kuna haya mambo madogo madogo ambayo yapo. Sasa kwa mfano kama huyu mtu, hii imenigusa sana. Unakuta unaona mtu anaenda hospitalini anakuta mtu kaondoka. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine unaweza ukamkuta mtu labda hakupigii simu, hafanyi. Wewe unalalamika. Saa nyingine unaweza kukuta labda mtu simu kaibiwa. Shangaa mtu yani vitu ambavyo mtu na unakuta mengi yanakuwa yapo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, yani katika hili tunahitaji kujifunza sana. Watu tunakumbukana sana. Watu unakuta wakati mwingine unatamani kumsemesha mtu kitu. Sasa ni kwa sababu hata kwa Mungu, Mungu pia analielewa. Ndio maana Mungu akija anaanza, Mungu kwa nini huwa anarejesha? Saa nyingine mtu anaelewa labda nimezungumza na Mungu, nimezungumza na Mungu, nimezungumza na Mungu, nimezungumza na Mungu. Sio ndio ile ambayo kama ulivyosema. Haya ni maisha halisi na ni kweli ya kibinadamu kabisa. Saa nyingine hata mtu kurejea nyuma kiroho, ndio hii kazi ambayo tunayo watumishi wa Mungu. Mtu kumwacha Mungu hapa ndio huwaga ni rahisi. Ilimtokea Sauli, anasema Bwana hajanijibu kwa ndoto wala kwa maono, akaenda kutafuta waganga kienyeji. Kwa hiyo haya mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo kama tunataka, unajua kama tunataka ile, hata kama mtoto, kuna mtoto mwingine nilimuona akizungumza na baba hamsikilizi, akizungumza na baba hamsikilizi, akafikia tu baba hanisikilizi kabisa. Basi akabadilisha mazingira, akaanza kuzungumza na mtoto wake. Nilisoma andiko moja nisema, anasema simika, wakati mwingine watu wanasimika mazungumzo zaidi kwa watu wanaowasikiliza kuliko wale watu ambao hawasikilizwi. Kwa hiyo wakati mwingine lazima kama kanisa na watu, kuna wakati hata Mungu anasema haya, njooni tusemezane. Sio tu ile Mungu anataka yeye ndo aongee, na hata kuwasikiliza pia watu. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akafunga mazungumzo kabisa na wewe, ni kwa sababu akiangalia mtiririko wa mambo ambayo amezungumza hayasikilizi. Hata Mungu akija, hata ndio maana kuna kurudi kwa toba kwanza. Yaani tukitaka Mungu aanze kusema na sisi tena, lazima tunarudi kwa toba. Tunarudi kwa toba, na tukirudi kwa toba ndio ile ile, kama hatukutii kwenye la kwanza, huyu nani huyu Yona alipokosea tu kurudi kwa Mungu ni akajishtukia yuko Ninawi. Hakuna agizo lingine litakuja tena, sio tutaanzia pale pale tulipoanzia. Mungu kwa Mungu hakuna kuruka hatua. Kama hatukutii la kwanza Mungu akanyamaza, tunataka atusemeshe, tutaanzia pale pale kwenye ile ambalo hatujatii, tutaanzia haya, ndio safari inaanza. Kwa hiyo tuko katika namna hiyo.
Asante sana Benson. Kote, Yusufu alikataa dhambi hata alipokuwa peke yake.
Naam.
Hii inatufundisha nini katika swala zima la thamani aliyobeba Yusufu?
Yusufu alikataa dhambi hata alipokuwepo peke yake. Utaona kabisa ni kama mara nyingi kitu ambacho hasa tunachoweza kujifunza hapo kwa Yusufu, lakini kama nilivyosema mwanzo hapa, ni kama alikuwa anaelewa Mungu anayemtumikia, Mungu anayemwamini, Mungu anayemwishia. Kwa hiyo alitaka kutunza mahusiano yake, si tu kwa sababu nje watu wanamtazamaje, lakini yeye kwanza ndani na Mungu. Ndicho ambacho tunapaswa kujifunza hapo, watu wa Mungu. Mahusiano yetu na Mungu ndani kwanza. Unaona, alijua thamani yake inaweza kuharibika kwa kuentertain vitu ambavyo vitamuondolea yeye uhusiano wake na Mungu.
Unasemaje hapo sasa, kwa maana kwamba mtu ambaye anakuwa mtakatifu machoni pa watu, akipata fursa ya kuwa peke yake anafanya dhambi.
Anafanya dhambi uovu.
Kwa huyo ni mtu ambaye hajui thamani yake
Kwanza huyo ni mtu kwa kweli naweza nikasema Roho wa Mungu bado hajamuelewa Roho wa Mungu. Bado ni kama hamsikilizi, hamtii, hamfuati Roho wa Mungu ndani yake. Kwa sababu kwa kuthibitisha haya, Yusufu tabia yake ilikuwa ndivyo ilivyo sirini na ndivyo ilivyo hadharani.
hadharani,
Yaani unamuona mtu wa namna hiyo yule yule.
ni yule yule.
Atazungumza, msimamo wake ni ule ule anapokuwa peke yake, anapokuwa hadharani. Sasa kwa sababu gani? Ndio hiyo, ana roho wa Mungu ndani yake na roho wa Mungu anamuongoza. Na kwa sababu gani? Anajua mahusiano yake na Mungu ni ya muhimu sana. Sasa mtu kule kuwa sirini, una ya kwako, alafu hadharani unaonekana mtu mwingine. Hiyo ndio kitu ambacho Yesu anakataa sana sana sana. Tumekuwa tukizungumza kwa habari ya Mafarisayo kuhusiana na unafiki, kitu ambacho hicho pia kinaondoa. Kwa nini Yesu anazungumza Mafarisayo na waandishi? Kwa sababu thamani wameikosa, yani wamekosa thamani ile kwa sababu ya kuwa na aina mbili ya maisha. Usiku wanaishi hivi, mchana wanaishi hivi, au sirini wanaishi hivi, au hadharani wanaonekana hivi. Hicho ni kitu ambacho kinashusha thamani
Roho Mtakatifu anatengeneza kwanza tabia kuliko karama, ni sahihi?
kabisa. Na nafikiri nisema kwa namna nyingine hapo mwanzo, kwa sababu ndivyo ilivyo. Roho Mtakatifu anaanza kushughulika ndani. Karama ni zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yetu kwa neema yake, lakini kitu ambacho Roho Mtakatifu anakitengeneza hasa kwanza, ili hiyo karama ije itumike vizuri ni kushughulika na tabia.
Kwa hiyo kama tabia ni cover inayobeba karama
Yes, tabia ni kama kibebeo cha karama, kwa sababu ndio maana Paulo mtume anazungumza na Wakorinto, anazungumza nao vizuri.
cha karama.
Ni watu walikuwa na karama na vipawa vikubwa, lakini tabia zao zilikuwa hovyo.
Kwa maneno mengine, uthamani wa karama uko kwenye tabia.
Kwenye tabia, uthamani wa karama yako unabebwa na tabia ulionayo.
Kwa hiyo hata kama ungekuwa unashusha moto, unahubiri namna gani, kama huna tabia basi
Kabisa, yani unashusha moto. Unasikia mchungaji mmoja anasema hata kama nikiwa natoa moshi mdomoni
kama tabia hakuna.
hamna, bado. Yani uthamani wa kipawa chako na karama yako unabebwa na tabia, na ndicho ambacho Roho Mtakatifu anakishughulikia kwanza, kushughulika na tabia zetu, kututengeneza sisi ndani, tuwe vyombo ambavyo vitafaa kubeba kile ambacho Mungu amewekeza. Mungu hawezi kuweka kitu chake kwenye kitu kichafu, lazima akitengeneze kwanza kile kitu kiwe kisafi, alafu ndio aweke. Anasema vizuri, tumepewa vitu hivi, huduma hii katika vyombo vya kuharibika, lakini unaona kwa nini? Kwanza Mungu ameviheshimisha vile vyombo, amevitengeneza, ndio anaweka kitu chake ili kitumike.
Benson, dunia ina upungufu wa tabia ya uadilifu, lakini dunia imejaa vipaji vingi sana. Kauli hii unaitafakari vipi?
Unajua vipaji kuwa vingi sana, lakini uadilifu ni kidogo sana. Hii kauli unajua vipaji kama ambavyo tumesema unapewa na Mungu vipaji, lakini ili kuwa mwadilifu ni mchakato. Sasa hapo ndo kipengele kinapokuja kuanza mpaka uonekane kwamba ni mwadilifu na umekaa sawa. Kuna mazingira lazima wewe umepita, kama ambavyo tumejifunza kwa Yusufu kwenye maeneo mengi sana. Anapita hapa, anapita hapa, anapita pale, anapita pale, anapita pale, mpaka uadilifu unakuja unatokea ya kwamba sasa huyu mtu kweli kweli. Sasa unakuta
Yaani hakuibuka tu madhabahuni namna hii. Roho Mtakatifu alitoka naye mbali, shimoni, gerezani, sijui kwa mama Potifa, alafu anamuibua namna.
Roho Mtakatifu alitoka naye mbali ya kabisa, ndio anakuja kumuibua. Sasa kitu ambacho watu wengi huwa hawaelewi ni kwamba ukishajijua una kipaji, kazi mojawapo inayofuata ni kukaa chini. Ndio Yusufu. Yusufu kitu cha ndoto kilianza kuonekana kuanzia kwenye familia yake kule kabisa. Kaota ile ndoto, ilipotokea pale Mungu akasema sasa, huyu mtu nikimchanua sasa hivi ataleta matatizo. Kwa hiyo sasa watu wengi kukwepa ile gharama ya kukaa kwa kutegemea kipaji. Unajua sasa wakati mwingine kipaji kinaweza kikaonekana haraka, ndio ile ambayo tunaona kwenye makanisa, tunaona kwenye nini, yani kipaji kinaonekana tu kwa haraka, basi mtu kwa sababu hajatengenezwa katika uadilifu, hiyo ndio shida inakuja kutokea. Kwa hiyo ndio tatizo ambalo tunalo katika ulimwengu wa leo, kukosa watu kama wakina Yusufu. Unakuta karama zinakuwepo, vipaji vinakuwepo vingi kabisa kabisa, lakini sasa swala la mtu kuamua kutengenezwa, mtu akaona kabisa ya kwamba bwana, ni mhubiri mmoja alisema kipawa kinaweza kukuinua, tabia inaweza kukushusha. Kinaweza kukuinua haraka, kuinua tabia inaweza kushusha.
Kipawa kinaweza kuinua haraka tabia.
Kwa hiyo ndio maana unakuta unaona Ya kwamba ndio maana kuna vile vitu vinaweza vikawa vinatokea kwa sababu ya kile karama yako na kipaji ambacho
Na hata wahenga walisema uzuri wa mwanamke sio sura. Sura inaweza ikakupandisha kila mtu akakuona, lakini tabia ikakuporomosha.
wow kabisa, hiyo nafasi ya ikakuporomosha haraka. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa, yaani ni muhimu sana kuketi, ukishajua kabisa hiki ni kitu nimepewa kizuri, tulia. Ndio maana kama ambavyo tulizungumza ya kwamba kuna kukubali kwa hiari kukaa chini.
Tunaweka mkakati gani kuhusu tabia zetu? Maana ndio karama tumepewa, vipawa Mungu ameviachilia.
Ameviachilia.
Tuna mkakati gani kuhusu tabia zetu?
Mkakati wa kwanza, tukubali kuumia ili kutengeneza tabia.
Tukubali kuumia ili kutengeneza tabia.
Paulo mtume alisema, na usulubisha mwili wangu na utesa mwili nisije kuwahubiri wengine. Paulo alikuwa na karama kubwa sana, lakini anasema bado, anasema ninausulubisha mwili na utesa mwili.
Tunausulubishaje?
Kuusulubisha mwili, cha kwanza, eneo la kwanza la kuusulubisha mwili wako ni kukataa kwa makusudi kile unachopenda kufanya.
Kukataa kwa makusudi kile unachokipenda.
Kwa makusudi kile unachokipenda. Daniel alifanya kitu cha namna hiyo. Sitajitia unajisi kwa ajili ya chakula.
Sitajitia unajisi kwa ajili ya chakula.
Sitajitia kwa ajili
Sitajitia unajisi kwa ajili ya mwanamke huyu.
kabisa.
Sitajitia unajisi kwa ajili ya mwanaume huyu.
Kabisa.
Sitajitia unajisi kwa ajili ya fedha hii ya aibu.
Hii kabisa. Nilimsikiza mhubiri mmoja akisema hivi, wakati mwingine vile vitu ambavyo unavisema viandike, afu bandika ukutani. Yaani kila ukiamka unakiona andiko liko pale. Kila ukiamka unaona. Kila ukiamka unaona. Sio kazi nyepesi kwa haraka. Yaani si kitu ambacho utaona tu kitaifa. Hatuongei hivi labda kuzungumza kwamba ni kitu cha kulala na kuamka kwamba utaanza kuwa hivyo. No, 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 no. Ni kitu ambacho kuna wakati mwingine utashindwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Lakini mtu mmoja nilimsikia mhubiri mmoja akisema hivi, rudia tena. Yule Petro akasema kwamba Bwana, tumesurubia hapa muda mrefu sana hatujaweza, hatujapata kitu. Akasema tuwekeni tena. Kuna siri kubwa katika kurudia tena. Ndio maana hata ukifunga funga tena, hata ukiomba omba tena. Hata yani wewe nenda kaombe. Yesu Kristo alienda kuomba ombi mara ya kwanza, alijua ile hali yake itaondoka, ikashindikana. Akaenda tena mara ya pili, ile hali akajua kabisa kama itaondoka, ikashindikana. Mara ya tatu Roho Mtakatifu anakuja na unakuta ni sasa kwa Yesu Kristo hutegemei akasumbuka kwenye ombi mara nyingi namna hiyo. Yesu ambaye dunia inamshuhudia kabisa ni mwanadamu peke yake ambaye aliweza kumshinda shetani kikamilifu, sio kwa kurashiarashia, kweli kweli. Aliweza kushinda vikwazo na mitego na hila nyingi, aliweza, lakini kwenye hilo alipeleka mara tatu. Kuna saa mwili ulikuja uliamka kweli kweli. Kama mtu ambaye umekuwa ni mtu ambaye unapenda kuzungumzia watu wengine negative na una karama kubwa sana. Kama ambavyo kuna siku tulizungumza, hebu unajua nilisoma kitabu cha mtu mmoja akisema hivi, 90% ya tunajaribiwa kwa maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu, 90%. Akasema kuweka mazoezi ya kunyamaza sio kazi nyepesi, ni kazi, kwa sababu wakati mwingine yule mtu anayezungumziwa negative, mambo yake mabaya huonekana sana kuliko mema. Sasa hapo na wewe unasema, ukianza tu kusema kwa kweli kwa kweli, ndio unaharibu. Kwa hiyo kuanza tunautesa mwili kwa sura hiyo, cha kwanza. Alafu kuna zoezi lingine ambalo mpaka ni jepesi sana la kuanzia, hili zoezi la kufunga. Hii silaha ya kufunga watu wengi wanaidharau sana, lakini kitu cha kufunga ni kitu kimojawapo muhimu na ni kizuri sana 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 kwenye kuusurubisha na kuutesa mwili. Unajua, unapokuwa unafunga, fanya mazoezi ya mara kwa mara ya kufunga, sio mpaka uambiwe. Yani kufunga ni mazoezi ya mara kwa mara. Unajua, ukiwa unafunga yani ile tu, yes, ile hapo, yani kuna vitu ambavyo utakuwa unaviona tu kabisa ya kwamba hivi vitu havitakiwi.
Unanyamazisha appetite.
Unakuwa unaona hapo ndipo unakuwa unafanya mazoezi. Lakini kuna vitu vingine pia, sikiliza yale ambayo saa nyingine hupendi kuambiwa. Wewe
Sikiliza yale ambayo hupendi kuambiwa.
hupendi kuambiwa.
Mwili huwa hautaki.
Huo mwili huwa hautaki. Wewe wakati mwingine umekaa na mtu, ndio ilitokea yule kwa nani, kwa nani yule akasema, bwana huyu Mikaya, huyu kila siku huniambia tu mambo ambayo unaona. Kwa hiyo mwili unapenda. Yaani wewe hutabadilika kitabia kama kila siku unafanya vitu visivyotakiwa, alafu unakaa na watu wanaokutia moyo kwenye tabia yako mbovu ile ile. Unakaa na watu wanao, au mwingine akishaona kwa aibu tu hakusemei chochote, unakuta mtu kanyamaza.
Na unajua Benson, nadhani kanisa la sasa hivi ndipo mahali tunapofeli. Yaani mtu akikosea, tunapomtia moyo Anafikiri kwamba tunakubaliana na kile kitu alichokikosea au ile dhambi aliyofanya.
Nampenda.
Kumbe tunapomtia moyo ni kwamba tunataka abadilike, aende kwenye ubora zaidi.
Wow, yeah.
Umeona? Kwa hiyo mtu anasema walinitia moyo, kwa hiyo anafanya tena ili watu wamtie moyo tena, anarudia tena kile kile, na kuwa sio lengo hilo.
Sasa hilo sio lengo kabisa. Yaani hilo sio lengo kabisa. Hata ukienda Yesu anapokusamehe usiwe mjinga. Yaani Yesu anapokusamehe
Ndio maana akaambia yule mama usitende dhambi tena,
usitende dhambi tena. Umeona, mwanzo alianza hapo akamwambia usitende, alafu akamweleza na madhara ya kwamba lisije likakupata kubwa kuliko hili. Pia vile vile inavyokuwa, ndio maana mimi huwaga nasema kukemea mapepo kwa wahubiri, kukemea mapepo na kuyaondoa, hiyo ni sawa kama Yesu alivyosema, lakini Biblia inasema hivi, tubuni waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anasema kwamba pepo likimtoka mtu haliendi mbali, linapita, anaangalia nyumba yake. Kama ukirudia yale yale uliyofanya, linaenda nyumba sio safi, linarudi tena, linakuja lina nguvu sana kuliko.
nyumba sio safi, inarudi.
Ndio maana huwaga tunasema wakati mwingine kwa kusoma tu neno, kwa kuomba tu peke yako ndani.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye somo letu la usafi wa moyo. Yesu anasisitiza usafi ndio unaondoa mapepo kuliko aseme tusikemee, lakini usafi utafukuza hayo mapepo zaidi kuliko hivyo mambo mengine ambayo tunayofanya.
Wow. Yaani kabisa. Nitoe shuhuda kwa kumalizia, nitoe shuhuda. Kuna mahali tulikuwa tunaombea pepo. Kemea, kemea. Tulikuwa na wapendwa wengi wengi tu, kemea tu. Kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 7 hivi usiku. Sasa hapa kuna shida gani? Basi kuna mtu mmoja tu akapewa neno la hekima, akasema hivi, hebu tuachane na huyu mpendwa, twende mbele za Bwana tukaombe rehema na toba. Tukaanza kutubu, tukatubu, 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 tukatubu. Toba kweli ikavaa lile kanisa. Kama dakika 30 saa moja hivi kuja kushtuka, yule mtu tulikuwa tunaombea ni mzima kabisa. Wale wa mama na wengine ambao tulikuwa tunakemea nao ndio wameanguka mapepo kweli kweli. Mimi nakwambia, yani nilikaa kwenye kiti kwanza nikasema hivi nini? Kwa hiyo kumbe tunafanya hivyo kitu, kumbe mapepo yakitazama hivi nasema kuna kampani kubwa tunaipata hapa. Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba hivi vitu vingine vinaondoka kabisa ikiwa tu ni kwa sababu mioyo yetu iko safi, iko safi.
Sawa.
Yaani hii ndio silaha kubwa sana. Shetani hapendi. Shetani ukiona mahali anapenda kukaa, ujue kuna kampani yake iko hapo. Ndio maana sema ufalme wa Mungu ukishaingia, ule ufalme wa giza lazima uweze kuondoka. Kwa hiyo lazima tukae hapo, tupende kusikia mambo ambayo tukifanya tuambie Bwana hii ni dhambi.
Sawa sawa.
Tusikie mara kwa mara, tujizoeze kusikia kile kitu kinatutengenezea mazingira sawa na tunampendeza Mungu na jina la Mungu linatukuzwa.
Amen. Kote Yusufu alipopitia mazingira magumu ya kukataliwa, kupoteza ndugu na marafiki, kusingiziwa, kufungwa, hakuharibika rohoni, lakini aliimarika rohoni.
Naam.
Unaona katika kizazi chetu watu wakitumia fursa na changamoto wanazozipata kuimarika rohoni, au zaidi tunaharibika rohoni.
Nafikiri kwa mujibu wa kizazi chetu, mara nyingi changamoto zimekuwa zikitumika hasa kuharibu watu badala ya kuwaimarisha rohoni. Kwa sababu nikiangalia nafikiri ninaona hivyo, naona unashuhuda mabinti, vijana, kwa sababu ya changamoto fulani za kimaisha, changamoto fulani za kifamilia, ya baadaye zile changamoto
Hazitumiki kama fursa ya kutuimarisha kiroho,
baadaye zile changamoto kutumia kama fursa kuimarisha kiroho, wakati mwingine kuwatengeneza kuwa watu wa aina fulani. Imekuwa rahisi zile changamoto kuwaangusha na kuwaharibu,
kuwabongonyoa, wanabongonyoka wanaharibika.
wanaharibika. Na ni jambo ambalo kwa kweli linaumiza na si la kulifurahia. Sasa ni muhimu sasa watu wa Mungu wakaelewa, si mara zote changamoto zinakuja kwa ajili ya kutuharibu, na tusiruhusu zije kwa ajili ya kutuharibu. Hapana, zije kwa ajili ya kutuimarisha, kututengeneza tuwe watu ambao Mungu anataka tuwe.
Hakuna changamoto yoyote iliyomharibu Yusufu hapa.
Unamwona Yusufu nimekuwa nikisema mara zote hapa. Yusufu wakati ndugu zake wanamchukia, ni kama alikuwa anaandaliwa kuwapenda wengine. Wakati wamemtumbukiza shimoni, Ni kama walikuwa wanamwandaa kumweka kwenye nafasi ambayo Mungu anataka. Wakati anasingiziwa ni kama yeye alikuwa anaandaliwa kuto kuweka visasi kwa wengine au chuki kwa wengine, aje asamee, awapende wengine. Wakati wafungwa wamemsahau pale gerezani, ni kama yeye alikuwa anaonyesha, anafundishwa kuja kuwakumbuka watu wengine.
Kukataa changamoto ni kukataa maandalizi.
Kabisa, unapokataa changamoto ni kama vile unakataa kuandaliwa.
Kuja kuwa mke mzuri,
Kuja kuwa mama bora, mke mzuri, binti mzuri ambao utakuwa na thamani yako itakuwa kubwa, kijana mzuri, kwa sababu lazima upite kwenye maandalizi. Maandalizi ndiyo yanayetengeneza watu bora. Penda mtu mmoja anasema tough times makes, yeah, Yes, yani nyakati ngumu zinatengeneza watu wagumu, watu majasiri, watu wenye uwezo mkubwa.
makes tough, tough, tough people.
Kwa hiyo kukataa kupita kwenye changamoto hizo, maana yake ni kama vile tutatengeneza. Napenda mwalimu wangu mmoja alikuwa anapenda kutumia neno la Kiswahili, anasema watu ndezi ndezi au nyoro nyoro, kwa maana kwamba watu wa laini laini hivi kwa Kiswahili hicho. Kwa hiyo ni rahisi akawa waved, yani ikija changamoto hii anakuwa rahisi kuyumbishwa. Lakini changamoto zinapokuja, watu wa Mungu tujifunze kwamba zinakuja kwa lengo la kutuimarisha na tusiruhusu kuharibika ndani yetu, kama ni binti, kama ni mama, kama ni familia, kama ni baba, vyovyote vile.
Yusufu kama mtu mwadilifu hakupatikana madhabahuni, alipatikana shimoni, alipatikana gerezani, alipatikana kwenye nyumba ya utumwa. Inakuwaje leo sisi uadilifu tunautaka kuupatia madhabahuni? Tunakataa mashimo, tunakataa, tunataka uadilifu tuupatie madhabahuni. Hii inawezekana?
Niseme kwa kubalance ni kwamba madhabahu inatengeneza watu.
Madhabahu inatengeneza watu.
Inatengeneza watu. Yusufu, Samuel alitengenezwa vizuri madhabahuni kule, akiwa chini ya Eli, lakini Mungu ndiye aliyemtengeneza. Lakini si wakati wote tutatengenezwa huko. Mazingira pia yanatengeneza watu, kwa sababu kwa maana kwamba hii changamoto hizo ambazo Mungu anazitumia kutengeneza watu.
Kwa hiyo tunatengenezwa madhabahuni na nje ya madhabahu.
Yes, tunatengenezwa kote. Madhabahuni tutatengenezwa kuelekezwa tabia halisi ambazo tunapaswa kuzifuata kama wana wa Mungu. Lakini tuna apply practically ni kule kwenye maisha kule. Kule kwenye maisha ndio inatuonyesha kwamba okay, tumeelewa kile ambacho tulikuwa tunafundishwa, tunaelekezwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo kwenye maisha kule ndio utakutana na watu wanakuchukia, utakutana na watu hawakupendi, utakutana na watu wanakusema vibaya, utakutana na watu wanakupiga mawe, utakutana na watu mambo mengi kule. Kwa hiyo kule ndipo unapotengenezwa. Wakati huku unafundishwa kule unatengenezwa kwa matendo, kudhihirisha kile ambacho umefundishwa au umetengenezwa kwacho.
Unauzungumziaje uwezo wa Yusufu wa kuona hatari kutoka mbali? Anaona njaa, anaona kutoka mbali na anaweka mikakati. Hilo unalitafsiri vipi na maisha yetu wa Kristo? Salama yetu iko kwenye uwezo wa kuona hatari kutoka mbali.
Kabisa. Yaani tutapoteza thamani kama hatutakuwa na uwezo wa kuiona hatari kutokea mbali. Na Mungu huwa anahakikisha tumepata huo ufahamu. Kuna dalili ambazo tukianza kuziona ndani ya kanisa kwamba hizi zitakuja kuhatarisha kanisa, zitahatarisha maisha ya mtu mmoja, lazima tuone kutokea mbali. Kimsingi Mungu ni mwaminifu sana, na ndio maana jambo lolote mimi likitokeaga kwa upande wangu mimi binafsi limetokea na limeleta mambo mabaya, cha kwanza huwaga simuulizi Mungu kwa nini. Najua kabisa kuna mahali nimekosea, kuna mahali nimefanya sivyo sawa, narudi mbele za Mungu kwa kuomba rehema na toba. Kwa hiyo Yusufu alifanya kitu kizuri. Lazima Wakristo tu tuna uwezo wa kuona matatizo kutokea mbali. Mungu anasema na sisi kwa njia mbalimbali. Hizi jumbe niseme kwa kanisa, jumbe ambazo zinakuwa zinahubiriwa, kosa ambalo huwa tunalifanya tunafikiri tu ni zimehubiriwa tu, tena Jumapili itakuja nyingine, itahubiriwa nyingine, tena itakuja nyingine, itahubiriwa nyingine. Hizi zinakuja wakati mwingine kuona, sio mpaka ulale ndoto uone
Ni jumbe zinazokuonyesha hatari.
jumbe zinazokuonyesha Wow, jumbe zinakuja zinakuonyesha hatari iliyoko mbele. Kwa mfano kama hapo mtu anakuwa unahubiriwa labda karama, unakuta mtu anayesikiliza anakuwa na karama, lakini kwenye upande wa uadilifu sio sawa.
Anashindwa kuchukua maonyo yaliyoko kule ndani kwamba okay, ili karama yangu imzalie Mungu matunda vizuri na nini, ili nisije nikaanguka kule mbele, ni lazima kwenye kipengele cha uadilifu nikae sawa sawa. Unakuta mtu hachukui kile, anaanza kuchukua tu labda yani isivyotakiwa. Sasa hapo mbele ya safari akienda akija kwa Mungu anasema, Mungu mbona hukunieleza? Saa ngapi? Mungu alishasema, unataka asemaje?
Wewe kama mtu wa Mungu unaona una uwezo wa kuona hatari. Kuna hatari yoyote unaiona kwenye taifa letu kwa vizazi vinavyokuja mbeleni?
Ya, kuna hatari naiona.
Hatari gani unaiona na neno lako ni nini kwa vizazi vinavyoibuka?
Hatari mojawapo nayoiona ni kupoteza nisemaje, sura ya Mungu kwa taifa.
Tunapoteza sura ya Mungu kwenye taifa.
Sura ya Mungu kwenye taifa, sura ya Mungu kwenye kanisa. Kama hatutadaka mapema. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja. Watu tunataka kujitafutia, kama Paulo mtume jinsi alivyosema, watakuwa wanakataa kulisikia neno la kweli, watajitafutia walimu makundi makundi, mahali mahali, watapenda kusikia yale wanayotaka kusikia,
Sio ambayo Mungu anatueleza.
sio ambayo Mungu anatueleza. Yaani watu sasa hivi wanapenda kusikia yale ambayo wanapenda kuambiwa, yaani wanapenda kuyasikia. Kwa hiyo mtu akishakuwa anaenda kanisani, kuna namna kajiwe, yani kuna namna kajituni wao vitu vyake vya kusikia.
Kajitune vitu vyake vya kusikia.
Kwa hiyo akienda kusikia kitu pengine ni tofauti kabisa, yaani huyo mtu hapokei, huyo mtu anaona mtumishi labda kakosea, huyo mtumishi labda anaona sijui kapungukiwa na upako, sijui kafanyaje. Sasa mara nyingi sana hiyo hali ikishatokea, sura ya Mungu kwenye kanisa huwa inapotea.
Tunaweka mkakati gani sasa kama Yusufu alivyoona hatari akaweka mkakati wa kukusanya chakula, sisi tunafanya?
Eneo la kwanza Yusufu ambalo alifanya, Yusufu akasema mfalme atafute watu, alafu anasema wenye akili, wenye sifa, ambao waaminifu, watakaotafuta sehemu,
Kote inakuja kwako the same question.
watakaotafuta vitu na kuweka nini akiba kwa ajili ya. Sasa Yusufu Farao kwa kuona huyu mtu akasema hivi, kwa kuwa Mungu amekujulisha hayo na wewe sasa utakaa kwenye utakawe na akampa hiyo nafasi, wewe ndio unastahili.
Akampa hiyo nafasi, wewe ndio unastahili.
Changamoto tulionayo leo, wanapotokea watu kama hapa, wanapotokea watu wanasema iliyo kweli, wananyamazishwa, wanataka kutafuta wale watu ambao wanaita bla bla. Hapo ndo tunazidi kuliharibu kanisa. Kwa hiyo mkakati tutakaokuwa tunauweka, cha kwanza tutafute watu wenye kitu cha Mungu cha kweli, tusiwapige vita, tusiwapoteze, tusiwatengenezee vizuizi. Hapo ndo tunaharibu. Tutafute watu wenye sura ya Mungu, yaani wakisimama cha Mungu kinaonekana, wasimikwe mahali mahali. Ndio hivyo kanisa la kwanza lilivyofanya. Wewe angalia wale watu walikuwa wamebeba kitu cha Mungu kwenye ile kanisa la kwanza kuanzia ule mwaka 33 mpaka mwaka 100 walivyopotezwa wote wale. Angalia kitu kingine kilivyoamka, sura ya Kristo ikaja kuwa tofauti kabisa. Wakaanza kujitafuta watu wasio bora, watu ambao kwa mapenzi yao tu wenyewe, kwa sababu tunajuana, ni rafiki yangu, tunafanya hivi, ndio unamweka kama tulivyozungumza, huyu kwa sababu ni ndugu yangu, tunafahamiana, unamweka kwenye nafasi, hana sifa, hana nini, hana nini, yani unamweka tu kwa sababu sasa ili mradi tuna wewe awekwe na vitu kama hivyo. Tunapoteza kitu cha Mungu kabisa. Ndio maana kwenye nchi hali kadhalika, wapi tutafute watu ambao wana vitu vya kweli, tuwasemeka, tutarejesha sura ya Kristo. Ndio uamsho unatokeaga. Au tafute watu wenyewe, watafuta watu ambao ni mtu mmoja tu kwenye taifa anaweza kulitetemesha taifa, sio mchezo. Kwa nini? Kwa sababu ana zile sifa za kweli na Mungu kamsimamisha.
Kote, hatari gani unaiona kwenye taifa, kanisa, mavizazi ambavyo sisi tutaondoka, lakini vizazi tukiona hatari tutatengeneza taifa letu, tutatengeneza kanisa, tutawaachia urithi salama vizazi vinavyokuja.
Naam.
Kuna hatari yoyote unaiona na nini cha kufanya?
Hatari ipo, hatari ipo kwa maana kwamba tunaweza tukakosa vizazi ambavyo baadaye au mbeleni vikawa na hofu ya Mungu, vikawa havina vizazi, tukakosa vizazi ambao havina hofu ya Mungu.
Kwa maana ya kwamba nikitia nguvu pointi yako, kwa maana kwamba ukiona vijana wanatukana viongozi wa dini hivi sasa, hiyo ndio hatari ambayo unaiona.
Zamani hatukuwa na mambo haya.
Maanake vijana ambao hatuna uadilifu, yani maanake tuna hatari ya kuwa na vijana wengi ambao hawana uadilifu, watumishi wengi ambao hawana uadilifu mbeleni kwa sababu ya kutokuongozwa na Roho wa Mungu ndani yao na kutokumruhusu Roho wa Mungu kuwaongoza. Kwa nini? Nafikiri kwa sababu ya kukosa watu ambao watakuwa ni alama kwa wengine. Sasa nafikiri mpango mkakati ni kutengeneza watu ambao watakuwa alama.
Watu ambao watakuwa alama, watakuwa mfano.
Watakuwa mfano wa kuigwa kwenye taifa, na si tu alama kwa maana kwamba kitabia, lakini wakati mwingine kukemea ili kuwarejesha watu kwenye maadili, kwenye mstari.
Kwenye mstari.
Tukiwa na viongozi wa dini alafu hawawajibiki kwa nafasi hiyo, ni rahisi sana tukatengeneza
Kusema yale ambayo sio sawa kwamba sio sawa.
Ndio. Yes. Lazima tuwe na viongozi wa namna hiyo. Yani maana yake ndio nazungumzia viongozi ambao wataacha alama. Hiyo alama waje vizazi vingine waseme kuna kiongozi fulani, kuna mtumishi fulani alikuwa akisimama. Kama sasa hivi tunaweza kurifaa baadhi ya watumishi nyuma huko. Kwa nini kuna alama haijafutika? Sasa nafikiri ndicho katika kizazi tulichonacho kuwepo na watumishi ambao na wenyewe wataacha alama kwa vizazi vingine vitakapokuja huko nyuma, ili wajifunze, vile vizazi vijifunze, kwa sababu kuna mtumishi mmoja alikuwa akisimama, alikuwa anasema nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, point blank. Kwa maana hiyo
Kuna mtumishi yoyote wa kisiasa au wa kidini ambayo ameacha alama kwenye kukemea swala la ushoga au na usagaji ambayo wewe labda unamfahamu kwenye nchi? Bila kumtaja, kama yupo, bila kumtaja, yani ameacha alama kwenye tatizo ambalo tunaona vizazi vinaweza vikaathirika, yeye akasimama akaacha hiyo alama kwamba hiki kitu hakikubaliki kwenye ulimwengu wa kidini na wa kisiasa pia.
Nafikiri kwetu, nakumbuka yupo mmoja ambaye alijitabanaisha kwamba ni mtu mwenye misimamo fulani na hataki hayo mambo ya hovyo Tanzania.
Kwetu kwa maana ya nini? Kwenye Tanzania, okay.
Lakini nafikiri pia kwa upande wa siasa kwa Afrika nafikiri, au kwa hapa majirani zetu nafikiri Uganda na wenyewe kwa sehemu fulani kuna namna fulani wamejitahidi kwenye hilo eneo, lakini nazungumzia kwenye upande wa dini pia. Sasa kuna namna fulani hili swala ni kama vile limeanza kupakwa rangi. Hauoni viongozi wa siasa wakilizungumzia, huoni viongozi wa dini wakilizungumzia, ni kama sasa limeshakuwa la kawaida.
Na hiyo ni hatari kwa kizazi kinachokuja.
Na ni hatari kabisa, kwa sababu kama watu wakishaliona la kawaida, maana yake linasambaa chini huku, na mwisho wa siku kama hakutakuwa na mtu wa kusimama kukemea hilo kwa nguvu zote, maana yake hawatajifunza kwamba kuna mtu mmoja alisimama kukemea hili jambo, vile vizazi vingine, maana yake ni rahisi na wao kuharibika.
Tunafanyaje? Yusufu alipoona hatari ya njaa akasema chakula kikusanywe. Sisi tukiona hatari hii ya kufutika kwa vizazi vyetu tunaweka mkakati gani?
Nafikiri nachoweza kusema, hebu tuwe na tabia ya Obadia. Wakati ameona hatari ya kwamba watumishi wa Mungu wanauliwa, aliwaficha, aliwahifadhi manabii wale. Kwa hiyo kama kuna watu hao, hebu watumishi wa Mungu waliopo sasa wenye nafasi wawahifadhi hao watumishi, wawafiche wale waje kuvifaa vizazi vingine. Nafikiri kwa namna yangu mimi nafikiri kama tukiweka mkakati wa namna hiyo, watu ambao watayatunza maadili kwa vizazi, watatunza, watawekwa, watahifadhiwa watu watakao kuja kuwakumbusha watu maadili ambayo wanapaswa kuwepo nayo vizazi vingine. Mfano wa Obadia kufanya vile itakuwa ni mpango mkakati mzuri, kwa maana kuwaandaa watu, kuwahifadhi, kuwaelekeza na kuwapa kanuni ambazo watawasaidia vizazi vingine. Kama alivyofanya Yusufu, alimwambia wale kusanya watu, na zaidi sana watu walime, wafanye vyote ambavyo vilitakikana kufanya ili kusiwe na njaa huko baadaye. Kwa hiyo nafikiri kama viongozi tufanye kitu cha namna hicho.
Nini faida ya kujua wakati? Kwa sababu Yusufu alipojua wakati, mtu anafaidika nini anapojua majira na nyakati?
Kujua majira na nyakati, utakuwa unajua faida mojawapo ni kujua nini cha kufanya kwa wakati gani.
Ukijua majira na nyakati, unajua, unapata kujua nini cha kufanya.
Nini cha kufanya. Usipojua nyakati na majira, si rahisi kwako kujua kwamba ni nini ufanye nini na kwa wakati gani. Yusufu alijua kabisa hizi ni nyakati za shibe, Zitakuja nyakati Za njaa.
za njaa.
Nini nitakiwa kufanya kwa hizi nyakati za kushiba? Kuweka akiba.
Kwenye taifa letu hizi nyakati gani? Watu wenye roho wa Mungu nyinyi bwana, mtusaidie kwenye taifa letu hizi ni nyakati gani na tunapaswa kufanya nini?
Unajua hizi nyakati ambazo tunazo sasa, nije kibiblia
Sawa.
Zinaitwa ni nyakati za mwisho, ndani yake zinabeba mambo ya hatari. Kwa kuna matukio tunayoyaona ya hatari kwenye mataifa kama hivyo, watu kupoteza hofu, mambo ya uvunjifu wa maadili, kila siku nazidi kuporomoka, Nyakati za hatari.
Ni nyakati za hatari.
Kwa hiyo Biblia inatuasa ya kwamba iweni na akili, keshe katika sala. Yaani hii saa ndo ya kukaa macho kweli kweli, kwa sababu tumekuwa tupo kwenye nyakati ambazo watu wanatafuta kuonekana wasafi kwa jinsi ya nje sana, kwenye siasa, wapi, yaani kila mtu akisimama anataka kuonekana bora, kila mtu akisimama anataka kuonekana bora. Lakini kwa uhalisi ule ubora tunaouona sivyo. Kwa hiyo unaona sasa hizi ni nyakati ambazo kimsingi kwa watu wa Mungu Petro anatuasa iweni na akili, tutakiwa kukesha katika, yaani hizi ni nyakati za kukesha katika sala kisawasawa, kwa sababu kila kukicha unaona mpaka ni watu wa Mungu kabisa wenyewe maadili yanaporomoka. Kama ambavyo tunazungumza, unaona yaani watu kwenye makanisa pia kuna uvunjifu mkubwa wa maadili kama hivyo, hizo ndoa za jinsia moja unakuta ni kitu hatari sana na ni ngazi ya juu kabisa ya kumchukiza Mungu. Lolote linaweza kutokea, lolote. Lakini unakuta watu wamenyamaza kimya, ni kama sijui ni wanufaika au wanafurahia yanayoendelea. Kwa mtu wa Mungu, hapo ndo tuwe na akili, tujue nini inatupasa kufanya, tudumu katika sala.
Kote.
Naam.
Kanisa tunafahamu kwa undani kwamba tuko kwenye majira ya kumsubiri Yesu, na kama tunafahamu tunafanya kile kinachotakiwa au tunaendelea kuoa na kuolewa, kula na kunywa, hatujui kwamba hizi ni nyakati gani na ile siku ikatujia kwa ghafla. Unaonaje wewe kwa mtazamo wako?
Paulo mtume anatahadharisha hilo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Anasema walipofikiri kwamba kuna salama ndipo uharibifu ulipowapata kwa ghafla.
Walipofikiri kwamba kuna salama uharibifu ulipowapata kwa ghafla.
ndipo Kwa sababu waliendelea kula na kunywa, kufanya kuoa na kuoana hivyo hivyo na kufanya kila ambacho wanaweza kufanya kama wanadamu zama za Nuhu. Sasa kama kanisa nafikiri tunapaswa kulielewa hilo. Baada tu ya Yesu kupaa, maana yake tulikuwa tuko kwenye nyakati tunamsubiri sasa kurudi kwake mara ya pili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kama kanisa la maana yake lazima wakati wote tuwe tayari kujiandaa. Lazima utayari ndani yetu wa kuingoja hiyo siku. Kwa sababu hiyo nafikiri kanisa linapaswa kuwa na maandalizi siku zote. Linapaswa kuwa na maandalizi. Ndio maana utakuta kuna wengi wanasema Bwana amechelewa, amekula nauli, amefanyaje, maneno ya kibei ya namna hiyo. Lakini anasema ni nani mtumwa huyu mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake atakaporudi baada ya kumweka kuwa msimamizi kwenye nyumba, atakaporudi atamkuta akifanya hivyo? Anasema ndivyo atakavyokuja mwana wa Adamu kama mwivi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa hilo kwa sababu anasema mahali pengine kama mwenye nyumba angelijua wakati mwivi anakuja, basi angelikesha nyumba yake isipate kuvunjwa. Kwa hiyo kama kanisa linapaswa kuelewa tupo kwenye nyakati ambazo wakati wowote
chochote kinaweza kutokea.
Chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo yani tuwe tayari kujiandaa hivyo. Nazungumza vizuri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25. Wanawali wale watano wenye hekima na wanawali wale watano ambao walikuwa ni wapumbavu. Ni kipindi ambacho mafuta yetu tunapaswa kuwa na akiba ya mafuta na taa zetu ziwe zinawaka wakati wote, ili atakapokuja bwana harusi wakati ule tuwe tayari kumlaki.
Benson, akija Yesu tunaondoka.
Tunaondoka.
Tunaondoka. Neno lako la mwisho ni lipi bwana kwa habari ya mambo haya ya mzee Yusuf na uthamani aliyokuwa ameubeba?
Neno langu la mwisho, ili kuitunza thamani yetu Lazima tuweke ushirika na Roho wa Mungu
Ili kutunza thamani yetu na kuipandisha, lazima tutunze ushirika na Roho Mtakatifu.
na kuipandisha na Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kilichomfanya Farao amuone Yusufu kwamba ni wa thamani, kwa sababu alisema tupate wapi mtu hapa, akasema mwenye Roho wa Mungu ndani
Sasa tumpate wapi mtu kama huyu?
kama huyu
Kama huyu mwenye Roho wa Mungu ndani yake.
mwenye Roho wa Mungu kama huyu mwenye Roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo ni watu wachache sana wenye thamani, lakini zaidi ya yote neno langu pia jingine ni kwamba nafasi zinatafuta watu, sio mtu sio mtu anatafuta nafasi.
Sio mtu anatafuta nafasi.
Kwa hiyo ili nafasi tuweze kukaa kwenye nafasi, nafasi zipo kwenye makanisa wapi. Kumbuka pia nafasi zinaweza zikatengenezwa kulingana na thamani yako. Tunaiona hii nafasi ambayo Yusufu alipewa ilitengenezwa. Farao hakuhitaji kukaa na wafanyakazi wake, sio aseme sasa huyu mtu tumfanyaje? Sasa ile ile tu Yusufu alipoonekana akasema wewe njoo, wewe utakuwa 1 2 3, kwa sababu akasema huyu mtu sio kupoteza. Kwa hiyo tuendelee kutunza uhusiano wetu na Roho Mtakatifu ambaye Mungu kamweka ndani, Roho wa thamani sana sana sana. Tukiwa kwenye ofisi tumeajiriwa, kwa kwenye makanisa tunamtumikia Mungu, wachungaji, wainjilisti, kwenye biashara, popote pale unafanya kazi sokoni, kila eneo. Cha kujua wale watu wa giza wana, yani eneo lenye hirizi huwezi kuligusa kiasala hasara, yani analitunza kweli kweli, kwa sababu anajua hapo ndo kuna kufanikiwa kwake. Vivyo hivyo na kwetu sisi, ikitokea mtu anataka kuharibu uhusiano wako na Roho Mtakatifu, mkemee kwa lugha yoyote ile, ili mradi asije akakuharibia, kwa sababu huyo ndio thamani yako, huyo ndio kuhitajika kwako, huyo ndio amebeba ubora katika utendaji wa kazi, huyo ndio anakufanya uonekane wewe uko tofauti na mtu mwingine yeyote. Huyo ndiye anayekutambulisha, huyo ndiye anayedhihirika, kwa sababu mhubiri aliongea kitu kimoja kizuri kabisa kwamba Roho Mtakatifu aliyedhihirika kwenye eneo ndio anaye kule kudhihirika, swala si kwa Roho, lakini kadhihirika, kaonekana, inafanya watu wakuhitaji, tunamhitaji mtu kama huyu.
Kote, neno lako la mwisho ni lipi?
Naam. Ninachoweza kusema kwa wasikilizaji wetu wazuri wa kipindi cha Bwana Nifinyange, kuna gharama ya kulipa ili uwe na thamani. Na maana yake kuna mchakato unapaswa kupita ili utengenezewe thamani. Kwa hiyo tukubali kupitishwa, tukubali mchakato ili thamani yetu iongezwe. Yes.
Msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, na mimi nimalizie tu kwa kusema ya kwamba watu wengi hutafuta nafasi ili watengeneze thamani, lakini Mungu wetu yeye huanza kutengeneza thamani ya mtu, alafu ndio nafasi inamtafuta mtu alipo. Thamani ya Yusufu ilikwenda kujibu changamoto zote zile, ilijibu chuki ya ndugu zake. Thamani ya Yusufu ilijibu uongo wa mke wa Potifa. Thamani ya Yusufu ilijibu maumivu yale ya gerezani. Thamani ya Yusufu ilitoa jawabu kwa matatizo na kero katika taifa lile la Misri. Nataka nikwambie namna hii, mme wako hahitaji hasira zako, mke wako hahitaji hasira na chuki zako, majirani zako, ndugu zako hawahitaji uadui ulionao. Majirani, ndugu na marafiki wanahitaji thamani yako itakayokwenda kujibu chuki zao, uovu wao, uongo wao, dhuluma yao, kero na matatizo yanayotuzunguka kwenye jamii. Kwa hiyo tumuombe Mungu atuthaminishe, tuwe wa thamani. Tunapokuwa wa thamani, tutajibu kero za majirani, za ndugu, za watu, kwa maana ya kwamba hatutawatendea ubaya kama wao walivyotutendea. Na hiki ndicho ambacho tunakiona kwa Yusufu. Alifanya hivyo vizuri sana, na bado yeye hakuwa kero, ila alitatua kero kwenye taifa la Misri. Ndio maana Farao akajiuliza sana kwenye ile Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 kwamba tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake, mwenye Roho wa Mungu anayekaa ndani yake. Swali kama hili naamini tungelielekezea kwako, tukikutazama namna hii tuseme, tutampata wapi mchungaji kama huyu? Tutampata wapi mama kama huyu mwenye Roho wa Mungu ndani yake? Naamini kwa machache haya tuliyokuletea, Roho wa Mungu atakuwa amezungumza na wewe, na bila shaka utaanza mchakato wa kushirikiana na Roho wa Mungu ili kutengeneza thamani yako kama mke kwenye ndoa, kama mama kwenye familia, kama mchungaji kanisani, kama muumini kwenye kanisa unaloabudu. Mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, ni sisi watumishi wako kutoka hapa Potter's Church of Tanzania, Mbezi, Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Amen.
Aya, ngoja tuone, tupige kilio cha mbwa. Yeah, wow, great.